Imetumika kiasi ya shilingi milioni 154 kati ya milioni 605. Kusikitisha zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, imeandikwa ujenzi unaendelea. Hali halisi iliyopo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ule mradi, mathalani kwenye robo hii yote hakuna shughuli yoyote ambayo inaendelea mahali pale. Labda mwasilishaji angekiambia kiti chako kwamba ni shughuli gani ambayo inaendelea mpaka sasa pale, lakini pia ni changamoto gani iliyotokea mradi tuliouanza toka mwaka jana mwezi wa 8, robo ya kwanza kabisa, mpaka sasa tunaelekea karibu kumaliza mwaka wa fedha, tupo kwenye robo ya tatu. Ndio kwanza kati ya 605 imetumika milioni 154. Wakati huo wananchi waliolengwa, wananchi wa Majengo, wananchi wa Msongwa na wananchi wa Nyerere waliotarajiwa kunufaika na huu mradi bado wanapata adha ya maji wakati Mama Samia ametoa hizi fedha. Nilikuwa naomba majibu ya dhati kwenye hii hoja.
Mimi kama kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji pale, kwa sasa hivi utekelezaji unaoendelea ni kufunika lile tenki, ndio kazi inayoendelea. Kwa matumizi ya fedha, naomba zungumze meneja wa RUWASA wilaya.
Ni kweli ule mradi ulitakiwa kuwa umekwisha kukamilika kwa sababu ule mradi ulikuwa ndani ya kipindi cha miezi 6, na moja ya changamoto kubwa ambayo tulikutana nayo, fundi aliyekuwa amepewa, kwa sababu ule mradi unatekelezwa kwa fedha za force account, na fundi aliyekuwa ameshinda ile tenda kwa ajili ya utekelezaji wa ule mradi alionekana kusuasua. Baada ya hapo yalifanyika vikao vya ndani kati ya meneja, kati ya upande wa RUWASA Momba na mkoa, tukawa tumeterminate contract na yule fundi aliyekuwa ameshinda tenda ile baada ya kuonekana kusuasua kwa kazi. Ni kweli alikuwa analipwa, ila baada ya kuwa analipwa alikuwa ameshika kazi sehemu zingine. Kwa maana akawa anapeleka ile pesa ambayo sisi tunamlipa anaenda kutekeleza kwenye maeneo mengine. Kwa maana tulivyolibaini hilo, tukawa tumevunja contract na yule fundi. Baada ya hapo sasa tukaanza kwa kuna mchakato mpya wa namna ya kuweza kumpata fundi mwingine ambaye anaweza ka speed up ile kazi. Na kazi ambayo inafanyika pale hasa ambayo inaendelea ni civil works, kwa maana ya ujenzi wa tenki pamoja na nyumba ya nishati na vituo 6. Na kitu ambacho kinaendelea pale, nadhani kama umetembelea karibuni hapa kidogo, tunaona kazi inakwenda na tunatamani ndani ya mwezi tarehe 15 ya mwezi huu wa 5 tunategemea zile kazi zote za civil works ziwe zimekwisha kukamilika. Tubaki tunasubiria jukumu moja la bomba ambazo manunuzi wanafanya RUWASA HQ, hatufanyi kama mkoa.
Hayo majibu imezungumzwa kwamba kuna shughuli zinaendelea pale, na majibu ya pili yameeleza kwamba waliterminate contract katika ule mradi. Labda tu kwa ufahamu mzuri kwa manufaa ya wananchi tungejua ni lini mradi ule utakamilika na uanze kufanya kazi.
Mradi utakamilika tarehe 30 ya mwezi wa 6.
Mradi ndio upo kwenye kata yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, walileta masimenti pale na mlinzi alikuwa analinda shuleni. Tumekamata mtu ameiba simenti, tumempeleka polisi, tunawapigia RUWASA, hawajashughulikia kwa namna yoyote ile. Na wao ni mashahidi. Na bahati nzuri nilimwita mtendaji hapa, anasema ni kweli wiki jana ndio mtu amekwenda pale. Na kwa sababu za msingi kwamba walikuwa wameterminate contract hizo tumemwelewa. Lakini bila hivyo kwa kweli hapa leo tusingeelewana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wananchi toka mwaka juzi milioni 600 na kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilifanya juhudi za maksudi za kukuchukua wewe na kamati ya fedha. Ni mimi niliingiza ule mradi ili tuutembelee, twende tukaone jinsi ulivyosimama na uliona nini kinachoendelea pale. Sasa tutoe tahadhari. Wameiba sana masimenti pale. Na sisi ni wakali na mtendaji wangu tunasimamia viwango inatakiwa vizingatiwe. Tunaomba haya ambayo tumekubaliana kwamba kufika mwezi wa 6 watu watakunywa maji kutoka kule juu mpaka majengo mapya ilikokuwa stendi, ndicho kilio chetu. Tunataka watu, mama ametoa fedha, fedha za mama zifanye kazi na zimtue mama ndoo kichwani. Sio mama ameleta hela zimekaa miaka 3 na fedha zipo.
Taarifa hiyo tulipata kwamba kwa mlinzi aliyekuwa analinda eneo lile la site, ni kweli hakuwa mwaminifu. Tulibaini hilo baada ya kuwa tumepewa taarifa, Na hatua zilichukuliwa, akapelekwa kituo cha polisi. Baada ya hapo, kulikuwa kuna maadhimio ambayo yalikuwa yameketiwa hapo, kwa sababu inavyoonekana vifaa vilikuwa vinaingia ila haviingii kwenye leja. Kwa maana tulichokifanya sasa baada ya hapo, maana yake tulimuondoa kwanza yule, japo kwamba alikuwa kuna kesi bado inaendelea, tukaweka mtu mwingine ambaye anaweza akawa yuko sahihi, na kuanzia hapo sasa na sisi pia kama LUWASA tukaanza kuwa makini sasa na juu ya vifaa vinavyoingia ila na vinavyotumika kwenye mradi wetu, ili kuondoa hiyo changamoto ambayo tumeikuta mwanzo.
Kwa hiyo mmeibaini hasara iliyoibiwa
Ya kitu ambacho tulibaini
ni shilingi ngapi?
zilikuwa ni nondo zilikuwa rola 20, ila pia kwa upande wa mifuko ya simenti ilikuwa ni mifuko 24.
Sababu tayari imeshajulikana. Nafikiri baraza langu mimi likuelekeze mkurugenzi taarifa hizi azipate kwa DC, ili sasa DC aone uwezekano wa kulichunguza hili, mwisho wa siku iweze kuona namna gani tunaweza kupata majibu ya kina zaidi.